Akaniwa 04 TV na unatupata moja kwa moja kabisa, na ukihitaji zaidi kutupata unaweza kusubscribe katika mitandao ya YouTube na ukatype Akaniwa 04 TV na ukatupata live. Na mbele yenu hapa tuko na mgeni ambaye ametutembelea, ni kiongozi mkubwa kabisa wa ATAPE, ametembea kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa na atatujuza mipango yao hasa na mahubiri haya ambayo yanaendelea kutokea huko Moshi. Kwanza kabisa nimkaribishe ili aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante sana. Jina langu naitwa Emmanuel Mapigano John Lupemba, majina manne ninayotambulika nayo vizuri. Ni mwenyekiti mwenza wa ATAPE Taifa, nikishughulikia fedha, mipango na utawala.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa pamoja nanyi siku ya leo.
Asante sana. Tunaona watu hata pia mjawa nyuma, pamoja na kwamba corona imekuwepo lakini imepungua na mnaendelea na mahubiri. Unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kinawafanya msiyumbe yumbe hata pamoja na changamoto hizi?
Kuwa na Yesu, ATAPE inashindwa kwa jina lake. Sisi kazi yetu ni kupeleka ujumbe, kuifanya ATAPE ambayo inachukua washiriki wengi ndani ya kanisa kuwa live kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunahimiza watu wamtegemee Mungu katika kujiamini kwao wakifanya kazi pamoja na yeye. Pamoja na Yesu hakuna COVID.
Asante sana. Unaweza ukaambia nini wanachama ambao hawajakijua chama cha ATAPE na pengine wangetamani kuwa wanachama wa ATAPE?
Unajua, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kabisa katika nadharia ya Yesu Kristo ambaye ndiye mwana ATAPE namba moja. Washiriki wote ndani ya kanisa ni wana ATAPE, labda kwa kutojitambua, kwa sababu tunachohitaji kuielewa ATAPE ni kumwakisi Yesu Kristo kimatendo. Kama Yesu Kristo alikuwa mwana ATAPE, kwa nini wewe mshiriki usiwe mwana ATAPE? Ni wito wangu kwamba washiriki wote sasa waamke kuielewa ATAPE. ATAPE ni jina tu, lakini kikubwa zaidi ni kutumika pamoja na Kristo ili uweze kuheshimiwa pamoja na yeye.
Asante sana. Ningependa kujua labda baada ya mahubiri haya ambayo yanarushwa Moshi, ambayo ina theme ambayo inasema ni Mungu kwanza, labda tutarajie kitu gani tena kutoka kwenu wana ATAPE?
Mahubiri ya Moshi ni kweli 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 kabisa ni mahubiri ya kanisa. Sisi ATAPE tumechip in kuweza kusaidia, na in fact tumedhamiria kuyasapoti kwa shilingi milioni 5 kutoka kwenye chama chetu cha ATAPE, na hivi fedha zinatolewa na wanachama walio tayari kumtumikia Kristo.
Sasa.
Kwa hiyo baada ya mahubiri ya Hedaru, sisi tunakwenda kuandaa mahubiri mengine yatakayotokea kule Karatu kwa jina la Mungu Kwanza, yatakayorushwa mwakani. Kwa hiyo nipende kuliweka kanisa katika utayari wa kuyapokea mahubiri hayo na kuyakubali, kwa sababu ndiyo kazi moja tu tulioachiwa na Kristo, enendeni katika njia ya utume.
Mahubiri mengine Mungu kwanza mwakani, pengine mahubiri hayo yatafanyikia wapi ili tuanze kujiandaa wale ambao wangependa kuhudhuria mahubiri kama hayo, na mnenaji pengine anaweza kawa ni nani, ili pia tuweze kualika watu wengine, watazamaji wangependa kulifahamu hilo.
Ya mahubiri haya yatakuwa katika mji wa Karatu ambayo tayari kabisa yameshaandaliwa na sasa tunakwenda kumalizia tu maandalizi yake, lakini kwa kweli mwakani tunaomba mjiandae na mahubiri hayo. Pamoja na hayo sasa labda nije katika mpango kazi wa chama cha ATAPE kulingana na kalenda yetu. Conference zetu ambazo tunaziita kanda, tunazo kanda 9 za kiuongozi. Ziko 10 kiuongozi. Mwisho wa mwaka huwaga tuna retreat. Retreat ni kupumzika pamoja na Yesu baada ya kufanya kazi kwa mwaka mzima. Hata Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, akapumzika siku ya 7, akaitakasa na akapumzika kweli kweli. Wana ATAPE wote baada ya mwaka mzima, kile kipindi cha Disemba huwaga tuna hizi retreat. Ni wito wetu kwamba kanda zetu watu waende wakapumzike kwa pamoja, wamshukuru Mungu, wamshuhudie, wamwimbie sifa na kujiweka tayari kwa mwaka mwingine. Sasa nikiwa katika kanda hii ya South Nyanza Conference, nipende kuwapa wito kwamba retreat hii itafanyika hapa hapa Mwanza katika chuo kikuu cha Nyegezi, na mnenaji mkuu atakuwa Mchungaji Shigera. Mchungaji Shigera amejiandaa. Mchungaji Shigera anawaalika. ATAPE inawaalika. Mchungaji Shigera amedhamiria atakuja na mke wake. Kama mnavyomfahamu, Mchungaji Shigera hayuko nyuma katika kujenga familia na ndoa za Wakristo. Anawaomba washiriki waliooa na kuolewa waje na wake zao na wanaume zao, patachimbika. Kwa hiyo sio tukio la kukosa.
Amina, nimefurahi sana kwa kweli kufahamu mahubiri hayo kwamba yatafanyika hapa hapa Mwanza katika viwanja vya chuo cha Sauti St. Augustine University, kwa wale ambao wanakifahamu, kwa hiyo wajiandae kwa hilo. Lakini pia nafikiri mmesikia mambo mengi kutoka kwa kiongozi wetu mkubwa kabisa wa ATAPE akituasa tuweze kualika watu wengine kwa ajili ya mahubiri hayo ambayo yatafanyika mwakani. Ni kuombe ndugu mtazamaji unayependa kutazama ya TV ya Akaniwa 04 uendelee kufuatilia matangazo yetu na taarifa zetu mbalimbali, lakini huwezi kuzipata kirahisi bila kusubscribe. Kwa hiyo katika screen yako au kwenye simu yako, kwenye PC yako, laptop, subscribe katika channel yetu ili uweze kutupata kwa urahisi na taarifa zote zitakazoweza kupitia katika mtandao wetu. Kuwa nasi na usisahau kwamba ulikuwa na mtangazaji wenu Rosemary Dalama na mgeni wetu alikuwa ni.
Emmanuel Mapigano John Lupemba.
Hadi wakati mwingine tena, kwaherini.